Striker Meddie Kagere ametimiza siku 116 ambazo ni sawa na saa 2784 bila ya kufumania nyavu za timu pinzani tangu alipofunga mabao manne dhidi ya Singida United mara baada ya juzi pia ambako kikosi chake kilazimishwa suluhu na Ndanda Sports Club, huko mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwaambia wale wa Young Africans eti wasijidanganye wakaumia Jumapili kwenye pambano la nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Popote pale ulipoungana nami utakuwa moja ya mashahidi kuhusiana na ukame wa mabao ambao umemkuta Meddie Kagere kwa siku za hivi karibuni, na kweli ni kwamba amekuwa katika wakati mgumu wa kufunga licha ya kwamba yeye ndo kinara akiwa na mabao 19 kwenye msimamo wa vinara wa mabao nchini Tanzania kwenye VPL. Kwenye pambano la nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, ikumbukwe pia ni moja kati ya mchezo unaoangaliwa kwa kiasi kikubwa. Simba iliyokwisha toa ubingwa mapema msimu huu ilikuwa uwanja na Ngwanda sijaona mjini Mtwara, huku Kagere pia aliye kinara wa mabao wa timu hiyo Ligi Kuu Tanzania Bara ujumla akianzia bench na hata alipoingia katika kipindi cha pili aliendelea kusota kusaka bao la 20. Mara ya mwisho kwa striker huyo Mnyarwanda mwenye asili ya Uganda kufunga ilikuwa ni Machi 17, Machi 11 Simba ilipocharazwa ama ilivyocharaza Singida mabao 8-0. Na tangu siku hiyo hadi jana juzi pia ilikuwa ni ya 116 ambako mashabiki wa Msimbazi wala hawakushtushwa na suluhu hiyo zaidi ya kuwananga wenzao wa Young Africans kwamba wajiandae tu. Young Africans ilikuwa ugenini mjini Musoma mkoani Mara na kuambulia pointi moja dhidi ya Biashara United kwenye uwanja wao wa nyumbani kumbukumbu ya Karume, lakini wakiendeleza rekodi yao ya kutokupoteza mechi yoyote katika kanda ya Ziwa msimu huu. Katika mchezo huo kiungo fundi Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima aliumia mapema kipindi cha kwanza kama dakika 8 hivi na kumlazimisha kocha Luke Mel kumtoa huku akiwapa presha mashabiki waliokuwa uwanjani hapo wakifikiri kwamba mechi ya Jumapili inayoshikilia hatima ya Young Africans kushiriki michuano ya CAF. Young Africans inahitaji kushinda mechi hiyo ya Kariakoo Derby ili kutinga fainali ya Azam Sports Federation Cup na kuweka hai tumaini la kushiriki michuano ya kimataifa. Vinginevyo itabidi isubiri tena hadi msimu 2022-23, kwani tiketi ya ligi ya mabingwa Afrika tayari ipo mikononi mwa Simba mapema tu. Niyonzima kiungo tegemeo wa Jangwani aliumia dakika ya 8 ya mchezo mara baada ya kucheza vibaya ama kuchezewa vibaya na mchezaji ama wachezaji wawili wa Biashara aliokuwa akigombania nao mpira na kutolewa uwanjani, nafasi yake kuchukuliwa na Abdulaziz Makame Bui. Pengo la Niyonzima lilionekana kwenye mchezo huo uliotibuliwa pia na ubabe ulioonyeshwa na wachezaji wa timu zote mbili, lakini pia ubovu wa uwanja hasa eneo la kuchezea lililofanya kusikuwepo pia na ufundi uliotarajiwa. Niyonzima alionekana akigaragara chini huku akishikilia nyuma ya paja na mguu wa kushoto na kufanya pia mashabiki waliofurika Karume pale baadhi kushika vichwa kuonyesha kwamba kusikitishwa na tukio hilo, ingawa uongozi wa Young Africans ambao unaelekea Bukoba kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar unatarajiwa kutoa taarifa ya hali ya kiungo huyo, na tayari nimezungumza na Daktari Sheikh Mngazija akieleza kwamba hakuumia na anaweza kuungana hata na timu kwenda kukabiliana na Kagera Sugar, hivyo pia wala hakuna shaka lolote. Lakini kwa ujumla mchezo ambao ulicheza Young Africans dhidi ya Biashara United haukuwa wenyewe, kwani Young Africans ilionekana ikipwaya pia baada ya Niyonzima kutoka na timu zote kutembeza pia viatu karibu muda mrefu wa mchezo huo, huku kipa Farouk Shikalo alirejea pia uwanjani akifanya kazi ya ziada kuokoa michomo mikali ya washambuliaji wa Biashara United ambao walitungua Young Africans 1-0 kwenye mechi ya msimu uliopita. Matokeo hayo pia yameifanya Young Africans kufikisha alama 61. Ilikuwa ikisikilizia pia matokeo ya mechi ya usiku kati ya Azam na Singida na kusalia nafasi ya pili ama la, wakati wenyeji hao wakifikisha alama 45 kuchumba kutoka nafasi ya 10 hadi 9 isha Tanzania Prison kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Lakini pia mabingwa Simba wakipigiwa saluti na wenyeji wao wakiingia uwanjani, huku Kagere akiwa bench kwa mara nyingine, ambako nahodha John Raphael Bocco na Clatous Chama aliongoza safu ya shambuliaji, lakini pia ilishindwa kuwa na makali mbele ya Ndanda Sports Club. Nyota Ndanda walijipanga pia katika eneo la wachezaji kuingilia kusubiri Simba wakiwa kwenye mstari miwili ili ipite katikati, ikiwa na ishara ya kuwapa heshima, na ni kawaida katika ligi mbalimbali timu iliyotoa ubingwa ikiwa na mchezo mkononi kupigwa makofi pongezi. Hata hivyo, kocha Sven Vandenbroeck alimuingiza pia kinara huyo wa mabao Meddie Kagere ambaye amefunga mabao 19 mpaka sasa katika kipindi cha pili ambako alipoingia, lakini hakuwa na maajabu na kukamilisha saa 2784 katika ligi kuu bila ya kufunga bao lolote. Kutokana na matokeo hayo, Simba iliendelea pia kuongeza point katika hazina yake ikifikisha alama 80 katika mechi 33. Pia iliendeleza rekodi yake ya kutokufungwa na Ndanda tangu timu hiyo ya Mtwara ipande ligi kuu Tanzania bara msimu wa sita iliyopita. Simba inasogea jirani na Mtwara, yani mkoani Lindi, na mchezo wa kesho kutwa pia dhidi ya Namungo utakaotumika kuwadhibiti pia ama kuadhibu pia kombe hilo la shirikisho ambalo kwa kiasi kikubwa hilo ni taji la 21 kwa Simba katika ligi kuu Tanzania bara, tangu pia kuhakikisha kwamba ni moja kati ya mchakato mkubwa ambao wanaofanya kuweza kuhakikisha kwamba wanakabidhiwa kombe hilo wakiwa na hali nzuri, na kombe hili la 21 kwa Simba katika ligi kuu Tanzania bara tangu mwaka 1965, ikiwa nyuma ya Young Africans yenye mataji 27 wakiwa kinara katika mechi nyingine za ligi hiyo. Pia Mtibwa Sugar ikiwa ugenini jijini Mwanza ililazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Lance. Henry Joseph pamoja wa Mtibwa alifunga dakika ya kwanza na kabla ya Salum mwenyewe namzungumzia Kihimbwa ambaye alisawazishia pia timu yake katika dakika ya 55 na kusalia nafasi ya 14 ya pointi 38, huku Alliance wakiwa na wanazo 37. Mchezo kati ya Mbeya City na Coastal Union ambao umemalizika pia ama ulimalizika jana, ni kwamba Mbeya City wamefanikiwa kushinda kwa bao 3-1 dhidi ya Coastal Union, ambako Mbeya City walikuwa nyumbani kuweza kucheza mchezo wao huo na hivyo pia kuwafanya kuendelea kujiimarisha zaidi kwa kiasi kikubwa. Naamini kuna jambo limeendelea kuonekana kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa kiasi kikubwa, na hili ndilo ambalo tulitamani hata siku zote kuweza kulishuhudia, kwa maana kwamba ushindani wa kiasi chake ambao umeendelea kuonekana kwa siku za hivi karibuni kadri ya siku zinavyokwenda. Na yote kwa yote, nadhani tuko salama sana kwenye taarifa hizi mbalimbali na kuangalia kwa kiasi gani mchezo unaofuata tarehe 12 siku ya Jumapili utakuwa mchezo wa aina yake, kwa sababu ya jinsi ambavyo timu zote mbili, kwa mfano Young Africans wana kasi na mwenendo hali ya juu kuona namna gani pia ya kushiriki michuano ya kimataifa, na njia pekee walionayo ya kushiriki ni pamoja na kushinda mchezo wao dhidi ya Young Africans, na kama watashinda Young Africans dhidi ya Simba ni kwamba watakuwa na nafasi ya kushiriki. Simba wana nafasi hiyo ya kushiriki michuano hiyo, ikiwa ni pamoja na tayari wameshakwisha kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni kwa mara ya tatu mfululizo, na hivyo watashiriki michuano hiyo wakiwa na uhai mkubwa zaidi na kiasi kikubwa wanatakiwa kuongeza tu nguvu katika kikosi chao, na hilo ndilo ambalo limeliona na limeonekana pia kwa kiasi kikubwa kwa mwenendo ambao unaendelea kuchukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Una nafasi pia kuniambia kwa kiasi kikubwa umeonaje mwenendo wa klabu ya Young Africans, klabu ya Simba pia kuelekea katika mchezo huo. Nadhani nani ana urahisi wa kupata matokeo na utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Lakini Simba Sports Club wenyewe wanaendelea kusalia pale Mtwara barabara kumaliza mchezo dhidi ya Ndanda, kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Namungo, na baada ya hapo pia wanajiandaa na mchezo michuano ya Azam Sports Federation Cup itakayopigwa Jumapili dhidi ya Young Africans. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck amesema mechi hii zote mbili ni muhimu na wanapaswa pia kushinda ili kudhihirisha umma wa Tanzania na umma pia kuhusiana na tumestahili kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo. Sven amesema kikosi kimebaki Mtwara na kinaendelea na mazoezi ya vipindi viwili siku asubuhi na jioni, kijiwinda na mechi hizo mbili ambazo tunapaswa pia kupata matokeo ya ushindi. Yote kwa yote, nadhani una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako ama mchango wa maoni yako Mara baada hapo unaweza ukatembelea pia ukurasa wetu wa Instagram wa Dream Online TV. Mara baada hapo ukaacha maoni yako pale ukapata updates kibao, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako hapa. Baada hapo tukaungana pamoja katika kupeana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nami pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novati. Baada hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali. Ujumbe wangu mkubwa kwako wewe ambao unapokea taarifa hizi, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Asante na wakati mwema.